Changamoto kubwa tulionayo Watanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, kila mtu ni kocha, kila mtu ni mwalimu wa mpira, kila mtu anaujua mpira. Na kusema kila mtu, inawezekana mimi nimo humo ndani, sio kama inawezekana mimi nimo humo ndani. Kwa hiyo nyakati zingine nilikuwa naambia, mwalimu, mbona yule ameingia yule, kwa nini unampanga yule? Amekuwa msikivu, lakini amekuwa na msimamo wake. Mara nyingi amekuwa akinikatalia, no, atacheza mchezaji fulani kwa sababu mimi nimemuona mazoezini na analeta sawa. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja, kijana huyu ambaye amevunjika mguu, Chikuni, kwa mara ya kwanza aliingia kwenye squad siku tunacheza mechi yetu na dabi ya na Area C. That was a very big, ilikuwa mechi yetu muhimu sana. Najua Area C wapo hapa. Ilikuwa ni mtu na kaka yake tunakaa tunacheza mechi. Atakayeshinda anamzamisha mwenzie, yeye anakwenda. It was niko ni mechi ya kutoa decision whether mtaendelea au mtabaki. It was a big match. Of course, na Area C ni very experienced, wana watu wako kwenye mpira muda mrefu. Kwa hiyo hata sisi tulijua tunacheza na timu ngumu sana. For the first time akamuingiza yule mchezaji kucheza midfield. Mimi na baadhi ya watu kasema leo mwalimu atuletea mambo ya ajabu. Yule kijana alikuwa hajacheza mechi hata moja ya ushindani. For the first time mwalimu anamuingiza kama midfield. Na naamini baadhi ya makocha wengine nao walikuwa wanamshangaa. Lakini Chikuni tangu amecheza mechi ile alipiga mpira mkubwa sana, hajawahi kutoka kwenye ile namba. Has become the best player of our team. Na mimi nilimwambia mwalimu, nikamwambia mwalimu, nilitofautiana na wewe leo, lakini naomba nikuombe msamaha. You are a great coach. Hongera sana mwalimu wetu. Kwa hiyo nimekuwa nikiheshimu maamuzi yake, nimekuwa nikimheshimu yale anayoyaona kwamba yanafaa kwa ajili ya timu. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana na kuwashukuru sana benchi la ufundi lote la Fountain Gate. Hongereni sana. You have been working as a team. Mmekuwa mkifanya kazi kama familia. Sisi watu wa mpira wanajua. Mara nyingi tumekuwa na maneno ya kukatishana tamaa, maneno ya kupingana pingana sana, na maneno ya kuonyesha mwenzako hafanyi vizuri. Lakini nataka nisifie benchi la ufundi la Fountain Gate, wamekuwa kama family. Hata pale ambapo wamekuwa wakitofautiana, wamekuwa wakikaa chini, wanazungumza na wanakubaliana, and they become wanakuwa na jambo moja wanalozungumza. Naomba niwashukuruni sana benchi la ufundi kwa kazi kubwa. Vijana, kama nilivyosema, nawashukuruni sana. Asanteni kwa kunipunguzia kazi ya kuaga nyumbani sasa. Najua zile wiki mbili tulizokaa kule Ruangwa, nilikuwa nikipiga simu kama sieleweki eleweki hivi, lakini tulipoanza kufika nusu fainali kuna watu wakaanza kufuatilia mechi zetu. Kwa mara ya kwanza mke wangu alisikiliza dakika 90 za mechi yetu na African Sport. Nawashukuru sana vijana, mmefanya kazi kubwa na mmenisaidia sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, leo sio siku ya kuongea sana, siku ya kufurahi, kuwapongeza vijana. Nimeshukuru sana msemaji wa Dodoma FC aliyesema kwamba watatusupport na kuhakikishia tunaingia ligi kuu mwakani. That's our plan. Tumekuja ligi daraja la kwanza tukiwa safarini kwenda ligi kuu. Ni njia tu ya kupita kwenda ligi kuu. Plani yetu ni kwamba 21-22 tucheze ligi kuu ya Tanzania, na inawezekana. Makao makuu ya nchi yanapaswa kuwa na timu nyingi za ligi kuu. Tunaamini JKT wataendelea kuwepo, tunaamini Dodoma FC watakuwepo, Fountain Gate watakuwepo kwenye ligi kuu 21-22. Mji wa Dodoma utakuwa umechangamka, uchumi wa Dodoma utabadilika, sababu football ina mabadiliko inaleta mabadiliko makubwa sana kwenye uchumi wa nchi. Naamini kutokana na support ya uongozi, Support ya FA tunaweza kufanikiwa kuwa na timu nyingi katika ligi kuu. Naomba muendelee kutuombea sana, naamini hilo litafanikiwa. Mwisho kabisa niwashukuru sana CRDB, asante sana CRDB, thank you very much. Wamekuwa wakitusupport pale tulipokuwa tuna mahitaji mbalimbali, lakini nishukuru sana Royal, asante. Tumeanza kuwa na sponsor sasa, tuna uhakika watajitokeza wafanyabiashara wengine wengi ambao tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunalisukuma mbele gurudumu hili.